Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Bwana, hii bwana ni kuhusiana na swala zima ambalo amelifanya Rayvanny, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana mambo kweli yamekuwa smooth, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana Rayvanny na Harmonize walikuwa katika bifu zito, yani ni watu ambao walikuwa hawaelewani. Ukizingatia kwamba of course walikuwa katika lebo moja, lakini Rayvanny pia alishawahi kuzungumza akasema kwamba walikuwa hawaelewani na Harmonize tokea kipindi yuko WCB. Kulikuwa kuna ugomvi wa hapa na pale, lakini baadaye wakati alivyokuja kujitoa ni kwamba walikuwa ni washikaji wa karibu, lakini kitu ambacho alikifanya Harmonize kumrekod kilikuwa kidogo kimemkera, na pia vile vile hata kwenye issue ya Paula napo pia yakaibuka mengine mazito baada ya kuonekana kwamba Harmonize yuko serious, anataka ahakikishe kwamba Rayvanny bwana anakamatwa na kufungwa. Kisa ilikuwa ni Paula, kwamba alikuwa na date na Paula, na Paula kwa kipindi kile kulikuwa kuna hii mijadala kwamba inawezekana kwamba akawa bado alikuwa ni mwanafunzi, lakini kumbe hakuwa mwanafunzi kwa kipindi kile. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba baada ya hayo yote kutokea na wenyewe pia kutupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Yani kuna kipindi fulani hivi kila mtu alikuwa anamsema mwenzie to the maximum. Hiyo ni kipindi ambapo Harmonize alivyoachiaga wimbo wake wa Single Again, na huku upande wa pili Rayvanny yeye alikuwa ameachia ngoma yake inaitwa Forever. Hapo ndipo mambo yalikuwa yako moto kweli kweli, kila mtu alikuwa akimtupia maneno mazito mwenzie. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumekuja kushuhudia kitu ambacho wiki kadhaa baadaye wawili hawa wakaanza kupatana low key, wakaanza kuzungumziana vizuri, kila mtu akawa anaanza kumsupport mwenzie, na mwisho wa siku kila mtu akamfollow mwenzie. Watu wakaanza kukawa kuna hizi control, kukaanza kukawa kuna hizi story ambazo zikaanza kusambaa kwa mitandaoni kwamba Rayvanny na Harmonize bwana wameamaliza, na hata Rayvanny alivyoenda kufanya interview Clouds alithibitisha hilo kwamba yeye na Harmonize bwana matatizo yao yamekwisha. Unaona bwana? Yani hapa nazungumzia kwamba Rayvanny na Harmonize bwana ni kwamba Rayvanny alienda kuzungumza wakati alipoenda kufanya interview Clouds Media pale, akasema kwamba yeye na Harmonize matatizo yao yamekwisha na wamekuwa washikaji sasa hivi, yani hakuna tena ubaya, mambo yale ya kusemana semana mitandaoni hayatakuja kushuhudiwa tena kati ya wawili hawa. Na siku hii ya leo bwana ni kwamba kimeonekana kitu kingine, watu wameiokota hii mitandaoni huko. Bwana ujue tu kwamba wabongo bwana ukweli wako vizuri katika swala zima la kufuatilia vitu vidogo vidogo ambavyo wasanii wao wanavifanya huko mitandaoni. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize hivi karibuni ni kwamba Harmonize bwana amerelease ngoma yake na kwenda kwa jina la Zanzibar, ambayo ni audio pamoja na video zote zimeshatoka. Lakini pia vile vile ni kwamba katika upande wa audio bwana, katika upande wa audio ya Zanzibar ilivyotoka tu ni kwamba Harmonize kabla ya kutoa video alitease kwanza baadhi ya picha ambazo alizipiga akiwa yuko behind the scene location huko Zanzibar katika kushuti video hiyo ya Zanzibar, ambapo picha hizo bwana alivyoziposti tu ni kwamba moja kati ya watu wa mwanzoni kabisa kuja kupost, kuja ku like alikuwa ni Rayvanny, na wabongo bwana wamepita nayo hiyo chap, na issue ya Rayvanny kusupport kazi ya Harmonize hiyo ya Zanzibar moja kwa moja bwana ikaonyesha kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye wa karibu sana wa Harmonize, kwa sababu hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wa expect kwamba kitakuja kutokea. Maana before mara ya mwisho ni kwamba mahusiano ya Rayvanny na Harmonize kwa mara ya mwisho tunakumbuka kwamba Harmonize alienda kucomment kwenye page ya Rayvanny akaandika kwamba favorite artist brother wake Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikifanya katika page ya Rayvanny, kwamba alienda kucomment akasema kwamba Rayvanny, yani Harmonize alienda kucomment kwenye page ya Rayvanny akaandika kwamba Rayvanny ndiye msanii wake pendwa na ni mdogo wake. Umeona? Alafu sasa this time around tumeona hii like kutoka kwa Rayvanny nayo pia ime make headline huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana mambo ni safi, Rayvanny siku hizi anapita kwenye posti za Harmonize kama anavyopita kwenye posti za Next Level Music na kulike. Umeona? Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Rayvanny na Konde kwa sasa hivi wako shwari kabisa.
Wako shwari mno, bado tu kutu surprise na kazi mpya. Umeona bwana, eh? So hicho ndo kitu ambacho watu wanakifikiria au wanakisubiria kwa sasa hivi, kutokana na kwamba wameona kabisa kwamba relationship ambayo ipo kati ya Rayvanny na Harmonize ni kwamba wako poa kabisa. Sasa watu wanasubiri tu kuona kazi mpya ikiwa released baina yao. Unaona bwana, eh? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Huyu hapa anaitwa John 106 amesema kwamba mkuu alikulike sasa juu yako. Kuna mtu mwingine anaitwa Tine Saxena ameandika kwamba bwana wewe una vituko kweli, hii ndo kazi ambayo unaoifanya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu amesema kwamba aisee, kweli watu wako serious kufuatilia maisha ya watu. Kuna mtu amesema bwana, hilo ndo anguko la Rayvanny, hapo ndipo anapokosea. Ya, huyu anaitwa Jeremido ameandika hivyo akidai kwamba Rayvanny hapo ndipo anapokosea, kwamba Rayvanny bwana kumaliza bifu na Harmonize itamkosti, itafanya akose ule ushindani, atafanya akose, yani ile weka tuweke, vuta ni kuvute kati ya mashabiki na nini, itafanya isipokuwepo kati yake na Harmonize moja kwa moja itasababisha Rayvanny bwana, itasababisha Rayvanny mwisho wa siku aanguke. Yani watu wengi sana bado wana imani ile ya kwamba hizi bifu katika mziki ndo zinasababisha Bongo Flava izidi kwenda mbele. Kwa hiyo kama hakuna bifu ya msanii kama vile Harmonize na Rayvanny, basi Rayvanny itamfanya apotee. Umeona, watu bado wanaamini hivyo, kama vile ilivyokuwaga zamani hapo kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, wakidai kwamba bifu ya Diamond na Alikiba bwana ndio ilikuwa inamnyanyua Alikiba. Kwa hiyo Alikiba kupatana na Diamond itamkosti kwa sababu yeye atapotea. Hicho ndio kitu ambacho watu walikuwa wanajadili. Sasa kimerudi tena kwa upande wa pili hapo kwa Rayvanny na Harmonize. Wanadai kwamba Harmonize anafanya hivi makusudi tu kuonyesha kwamba yeye hana ugomvi na Rayvanny, ili mradi tu Rayvanny akose ile chachu apotee. Umeona eh? Lakini kama ingekuwa wangeendelea kuwa na mabifu moja kwa moja Harmonize angekuwa kama vile anambeba Rayvanny. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho watu wanaamini huko mitandaoni. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana hii ni safi sana, anaitwa Lydia Ndazeye ameandika hivyo kwamba safi sana, maisha yaendelee. Kuna mtu amesema kwamba bwana bora wawe pamoja tu. Wale malaya sasa hivi wapo kwa Mario. Kuna mtu mwingine anasema bwana nadhani mnachunguza kweli kweli, yani mnachunguza mpaka nukta. Huyu ameshangazwa kuona kwamba watu wanachunguza mpaka nukta, yani mpaka ile issue tu ya kwamba Rayvanny amelike kwenye picha ya Harmonize watu hawajaifumbia macho, wameiona. Umeona? Okay. Haya bwana. Kuna comment nyingine hapa. Kuna mtu hapa amekuja, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ni moto kutea mbali, lazima umkubali tu. Umeona? Ameandika hivyo. Okay, ngoja tucheki hapa comment katika page nyingine chap chapu. Kuna mtu amesema bwana siwezi kusubiria hawa wawili kufanya kazi pamoja, wanaitwa Foka OG underscore ameandika kwamba can't wait for these two people to work together, yani anasubiri hawa wawili wafanye kazi pamoja. So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wana expect kwamba Rayvanny anaweza akafanya collab na Harmonize. Kama nakumbuka alishawahi kufanyaga collab hapo zamani kipindi wote wako WCB, ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Paranawe, moja kati ya track ambazo zilikuwa ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.